Karibu ni Jumamosi ya Novemba 9. Karibu katika MCL Magazetini. Mimi ni Johnson Jozi na hapa mezani tayari na magazeti matatu yanayochapishwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited yakiwa yamesheheni habari kemkem. Tukianza na gazeti Mwananchi, stori kubwa kwenye gazeti la Mwananchi kama inavyoonekana ikiwa inasema ni sintofahamu uchaguzi mkuu, wachambuzi wahofia hali itakavyokuwa uchaguzi mkuu mwakani mambo yasipobadilika. ACT Wazalendo wajitoa uchaguzi serikali za mitaa, vyama 11 visivyo na wabunge vyaendelea. Hiyo ni story ikiwa inapatikana ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine kwenye gazeti la Mwananchi kama inavyoonekana ikiwa nasema TLS yatia maguu kesi ukomo wa urais nchini. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini story nyingine kwenye gazeti la Mwananchi kama inavyoonekana hapo juu ikiwa inasema JPM ataka diplomasia ya kiuchumi Africa Nomadic. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo kwa undani zaidi. Lakini vile vile kuna stori ndani ya gazeti la Mwananchi ikiwa inasema wasanii wazungumzia miaka 4 ya Magufuli madarakani. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo kwa undani zaidi. Tukiachana na gazeti Mwananchi, moja kwa moja tuende kwenye gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, gazeti Thecitizen. Gazeti Thecitizen, story kubwa inasema What Africa can learn from nomadic countries. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini story ya pili ikiwa nasema The Big Checks and Balances Question. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen upate story hiyo kwa undani zaidi. Vile vile story nyingine ndani ya gazeti la Thecitizen inasema Procedures set for HIV self-testing in new bill. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini story nyingine ikiwa nasema What Civic Polls Crisis Portend for 2020. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen upate story hiyo kwa undani zaidi. Tukiachana na gazeti la Thecitizen, moja kwa moja twende kwenye gazeti linaloongoza kwa michezo na burudani hapa nchini Tanzania, gazeti la Mwanaspoti. Story kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ikiwa nasema Mkwasa aanika udhaifu wa Zahera, awaambia mashabiki tulieni, wanaume wamerudi. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini story nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti ikiwa nasema kama Zahera tu au Sims kupigwa panga Simba. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini story nyingine ikiwa nasema Mayanja ndo baste na KMC. Pata nakala upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini story nyingine ikiwa nasema makocha wa Simba wanataka kazi Yanga. Ni makocha gani? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini hapa pia kuna story inayohusu ligi kuu bara kwenye mechi ya Ndanda na Yanga ambapo Yanga imeibuka na ushindi wa goli 1. Pata nakala upate story hiyo kwa undani zaidi na ujue nini kimejiri ndani ya mechi hiyo. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate story kwa undani zaidi. Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, tumefikia mwisho wa MCL Magazetini. Nikutakia asubuhi njema. Mimi ni Johnson Jozi, lakini usisahau kutembelea kwenye tovuti za magazeti haya ili upate story hizi kwa undani zaidi na story nyingine kemkem. Vile vile usiache kusubscribe, kulike na kutembelea kwenye mitandao ya kijamii ya magazeti haya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti ili upate habari nyingine kemkem. Nikutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.